Bana, mara mwisho tulikuletea taarifa ya msanii Mbosso kuweza kupata matibabu, alikuwa anaumwa, lakini tulikuambia pia kuna baadhi ya watu ambao walikaa nao mbali, especially yalikuwa yanazungumzwa mengi zaidi kuhusiana na upande wa WCB kuto kukaa nao karibu kama familia. Utakumbuka kuna watu wengi zaidi walikuwa wanajirekodi video wakienda kumsalimia, akiwemo pia DC wa Instagram, hapo namzungumzia Mwijaku, alivyoenda pia kumsalimia aliweza kujirekodi, lakini na utakumbuka before ya hapo alisema kwamba hakuna haja ya kwenda kumsalimia mtu na kwenda kurekodi na issue nyingine kama hizo, lakini yeye aliweza kujirekodi na akaposti. Lakini pia kitu kingine ambacho pia kiliweza kuibua pia maswali mengi zaidi kwa watu ni kuona pia Diamond mwenyewe naye alifika, lakini kwa siku ya jana tumeona pia mama yake Diamond na yeye ameweza kufika pale na ameenda kumsalimia. Sio yeye mwenyewe, alikuwepo mama yake Dangote, namzungumzia mama yake Diamond, lakini alikuwepo pia Rayvanny alienda kumsalimia, lakini pia walikuwepo na watu wengi zaidi. Hii hapo itoshe kusema kwamba sasa hivi vijisu vijisu vimaneno neno vya hapa na pale bana viweze kukatika. Ni kwamba Mbosso na Wasafi ni familia na wanaishi vizuri zaidi ya watu wanavyotazama huko nje. Diamond mwenyewe hakutaka kuposti chochote alivyoenda kumsalimia akiwa hospitalini, lakini pia Mbosso mwenyewe hakutaka kuposti chochote. Alivyorudi nyumbani basi ndo Diamond akaenda kumsalimia, lakini mama yake Diamond pia naye akaenda kumsalimia, wakina Rayvanny mwenyewe akaenda kumsalimia. Utakumbuka Rayvanny alisema kwamba hili tunda ambalo nakula, alikuwa anakula apple by the way, akasema kwamba hajampelekea Mbosso chochote, lakini zaidi sana yeye anaenda kula bana vitu ambavyo Mbosso ameweza kuviandaa. So ni moja kati ya joking tu kidogo ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini ukweli ni kwamba Mbosso ameonekana ni moja pia kati ya wasanii ambao wanapendwa sana kwa sababu ya jinsi wanavyoishi na watu, love wanavyoishi na watu na issue nyingine kama hizo. So ikapelekea zaidi watu wengi kutamani kufahamu na kujua kwamba jamaa mshikaji anaendeleaje, lakini pia matibabu yake yamefikia wapi. Good news tulikusogezea pia tukakwambia kwamba kwa sasa hivi mshikaji Mbosso ni kwamba yuko huru, yani tatizo lake la moyo ambalo amesumbuka nalo kwa maisha yake yote mpaka kufikia hivi juzi kati ni kwamba kwa sasa hivi jamaa yuko huru na ameshapona kabisa. Sasa hivi yupo kawaida na anaendelea pia na maisha yake ya kila siku. So tumekusogezea taarifa hii hapa ili uweze kufahamu kwamba watu wote bana Wasafi wameweza kufika pale kwenda kumsalimia bana Mbosso. So kwa wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba iko vipi na issue nyingine kama hizo, no, sasa hivi tuziache na tufahamu kwamba Wasafi wako pamoja na Mbosso. Na last time tumemuona Lava Lava pia naye amefika pale kwenda kumsalimia. Yote kwa yote bana ni kuhakikisha kwamba upendo wao na amani pia zinazidi kuendelea. So kwenye swala hilo pia tumefunga ukurasa hapo kuhusiana na watu ambao walikuwa wanaenda kumcheki na kumwangalia bana Mbosso juu ya hali yake. Lakini make sure pia una subscribe bana channel yetu ili kuwa kwanza kule kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.